Moja kwenye CHUMA HUNOA CHUMA, msikilizaji, ambapo niko kwenye mchakato. Ni kitu ambacho kila wakati inabidi uweze kuwa unajieleza kwamba when you are on issues, ni hii ni maalum kwa wote wanaokumbana na vikwazo kila kukicha. Simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri tutakaoweza kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Every day huwa unajieleza kwamba uko kwenye mchakato. Hey, kwa kujiambia niko kwenye mchakato. Unapokuwa kwenye vikwazo kila kukicha, jiambie kwamba niko kwenye mchakato. Kila mtu anaweza kupata sababu ya kwa nini ni ngumu kwake kufanikiwa. Na hii nimewahi sema wakati fulani na inabidi nirudie kwa sababu msikilizaji mmoja ameniambia, bwana, rudie hiyo topic nitaka kuandika. Na sitaenda kwa mambo mengi kwa sababu unaandika. Hebu anza kwa kujiambia niko kwenye mchakato. Kila mtu anaweza kupata sababu ya kwa nini ni ngumu kwake kufanikiwa. Kuna ambaye alikanwa na baba yake, akalelewa na mama yake peke yake kwenye mazingira magumu. Na ndio maana nikakueleza kwamba usiponipata kwenye Marriage Mathematics utanipata kwenye chuma ama kwenye bao. Yeah. The way God has assisted me, the topics or the episode are they weaved in each other. Ndio maana inatoa leso ambayo ama kitambaa ambacho kimeshikana in Good Morning Africa. Yeah. Yeah. Inashonwa. Unaweza pale inashonea upande yule, uzi inakuja kwa kinaitwa kiziba mkonga, ama unapata kinatoka kwa kiziba mkonga kinakuja katika chemsha bongo, ama chemsha bongo inakuja kwenye Marriage Mathematics kidogo, unaweza pata kinakuja kwa bao la asubuhi, ama tunamalizia kwenye chuma na tunaweka ile note. Kuna ambaye alikanwa na baba yake, hakupenda kukanwa, akalelewa na mama peke yake, single mother, kwenye mazingira magumu. Huyu ni mwingine alishindwa kuendelea na masomo kwa kukosa ada. Yaani ada peke yake ilimfanya asiendelee kusoma. Yeah? Kuna mwingine ambaye alijaribu mara kadhaa, ila kila wakati anapojaribu anaanguka. Yeah? Na huyu atasema kwamba ametokea kwenye familia maskini. Yeah? Na ni ngumu kwake kufanikiwa. Wako watu wana sababu tofauti za kutofanikiwa. Wataeleza mambo tofauti. Ukweli ni kuwa hakuna ambaye hawezi kuwa na sababu ya kutofanikiwa na kufanikisha malengo yake. Kila mtu ako na sababu. Hata kuna sababu za kutofanikiwa. Na niseme bwana, naacha maono kwa sababu gani? Sina pesa. That's why we are telling you, simama na sisi. Haka ndo mchakato. Tunahitaji transmitter. Tunahitaji transmitter. Na ni mamilioni ya pesa. Yeah? Tunahitaji vitu ambavyo vinahitaji mamilioni ya pesa. That's why we are coming to you to support, tupige support na hatutumii nguvu kusema tunasema hata ukiingia kwenye mtandao utaona kwamba redio ambayo haitumii vitu mingi sana. Ukiingia pale kwenye mtandao ukitafuta wanasema kwamba ukienda pale kwenye GPT, maswali ya haraka haraka chat, watakuambia kwamba redio ambayo haina mambo mengi ya kuweza kuambia watu sijui unajua nini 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 nini, sijui toa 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 toa, ni Radio Fortune Africa. Yeah, Radio Fortune Africa. Yeah. Bali na maredio mengi ambayo utapata kwamba yana mambo mengi sana ambayo utabaki wanasema kwamba, lakini katika hiyo watakuambia kwamba Radio Fortune Africa haitumii ati sawa sema sasa nini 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 hapo. Yeah, tumekuwa tu pale for support or donation to launch an FM transmitter. They list payment option like a pay bill, till number or bank account. Contact info is available. Yeah. Tofauti unaona kwamba wanasema kwenye kuna kwamba sijui wameweka sijui nini nini, hapana. We are here just to tell you very simple thing. Yeah. Ya kwamba tunahitaji usimame pamoja na sisi, alafu we are done. Yeah, we are done. Tuenda kwa story mingi sijui nini, hapana, no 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 no. Na kama ukiona GPT inabaki inatupatia tukupigia kongole, we are doing the right thing. So.
Ya kuweza kusema kwamba ati hautaki kufaulu kwa sababu ya kizingiti fulani. Kila mtu ako na sababu ya kutotaka kufaulu. It is just simple. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vitamzuia. Kuna kamchakato ambacho kitamwambia no, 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 don't do that. Yeah? Kwa sababu umetokea kwenye familia ambayo labda haijiwezi. Kwa sababu labda kwa njia moja ama nyingine kuna vitu ambavyo you did not get them right. Kwenye maisha ni lazima uamue kati ya haya mawili. Changamoto unazozipitia, ulizopitia ziue ndoto yako, au upambane na changamoto unazopitia uzikabili na baadaye zitumike kama ushuhuda wa ushindi. Mungu ameruhusu changamoto zije ni kwa sababu anataka kuwadhibitishia wengine kupitia wewe kuwa pamoja na changamoto bado mtu anaweza kuinuka. Be that person ambao utainuka leo. Ya, halafu watu wanasoma namba wanasema kwamba na changamoto zile zote na akainuka. Ai, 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 ai. Bwana, kuna Mungu. Yaani wewe ni mwakilishi wa washindi wanaotengenezwa na Mungu hapa duniani ili wengine wasikate tamaa. Imagine wakati ambapo unatoboa, watu wengi ambao wangekata tamaa. Kuna watu ambao wanataka kujiua, wamekata tamaa. I was attending a meeting yesterday kanisani fulani, wakasema kwamba kuna watu wako na roho hapa wanataka kujiua. Imagine so almost 30 people walibaki wamejitokeza waombewe. Others were young people, wengine ni watu ambao ni wa umri wa makamu, ambao unaona kwamba huyu amekula chumvi mingi but anafikiria kujiua. Hey, uko kwenye mchakato bro, uko kwenye mchakato sister, yuko kwenye mchakato shangazi, mjomba, uncle, uko kwenye mchakato. Wacha kufikiria kujiua. Yeah. Mbona kujiua? Life is so precious. Unachopitia unaweza kukishinda. Usifunge ukurasa, bado una nafasi. Why are you closing the chapters? Mbona unafunga? Na ukumbusha uko kwenye mchakato, usiishie njiani. Mbona unataka kukufa njiani wakati ambapo uko na uwezo wa kuishi? Ukifukuzwa kwenye hiyo relationship, hujafukuzwa kwenye ubongo wako. Ukifukuzwa kwenye maisha, kwenye kazi, hujafukuzwa au sasa unakata tamaa wakati ambapo bado unafunga ukurasa mapema. Kama umejifunza kitu kupitia ujumbe huu bwana, mimi nakushauri kwamba tuandikie barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. We are here to empower you, to impact you and to inspire you. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.